Dada. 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 Una matatizo gani? Na mbona umejilaza katikati ya barabara?
Nina matatizo kakaangu.
Matatizo gani ya dadangu?
Katika familia yetu nimezaliwa peke yangu. Wazazi wangu bahati mbaya wamefariki. Baada ya kufariki wazazi wangu, wakaniachia mali. Baada ya kuniachia mali, nikaona nitumie na mume wangu, maana zingetusaidia wote. Lakini baadaye mume wangu alinigeuka na kuzitumia zile mali na mwanamke mwingine na kunifukuza mimi kama mbwa. Kutokana na aibu ile, nikaona niondoke katika kile kijiji na kuja huko sehemu ambayo hata sijui.
Pole sana dadangu kwa matatizo yaliyokukuta. Ila nitakusaidia kwa hali na mali, usihofu dadangu.
Nashukuru kakaangu.
Mwanangu Zundu. Mwanangu Zundu. Mwanangu Zundu.
Oya. Ah, bwana Zizo.
Niambie mama.
Safi, niambie.
Fresh. Ila mwanangu, mimi nina kipengele hapa. Si unaona sister hapa? Huyu sister mimi nimemuokota. Umeona? Ana matatizo makubwa sana. Sasa nilikuwa na kipengele sehemu ya kumhifadhi tu. Nilikuwa nahitaji kumhifadhi hata kwa muda, mimi jioni nikirudi katika mishe zangu nini? Nitampitia hapa.
Hiyo cheche mwanangu. Maana mpaka sasa hivi nina kambunda ipo ndani. Ila cha kukushauri, ungempeleka katika nyumba za wageni kwa leo. Alafu kesho tujue tunamsaidiaje.
Ila mwanangu umeongea kitu. Ngoja nifanye huo kitu kwanza.
Baridi.
Basi poa. Dadangu, hii issue hapa naona imekuwa ngumu. Ila acha kwa sasa hivi nikupeleke nyumba wageni ukapumzike, ili kesho ukiamka utajua utafanya nini.
Naheshimu kazi yangu, ndo inaniweka mjini. Anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini.
Kivumbi, vipi? Kuna taarifa gani mpya?
Taarifa ipo. Vipi kwanza, unakoo au ulimi wako hujachubuka chubuka? Maana nimekuja na ubuyu wa kutokea Kariakoo, moto wa vinto, yani mambo udambudambu unaitwa. Sitaki kuongea sana. Hiyo naambiwa ukileta taarifa za mpenzi wangu niletee na mpenzi mpya. Yaani mumeo upo gesti.
Yupo gesti? Gesti gani?
Saizi ninavyokuambia anazagamua. Alafu yule mtoto anavyoonekana ni mdigo. Kwa hiyo twende chapu tukamlambe. Chongo pe lift.
Mume wangu, unajua fika nyumbani tunadaiwa hela ya kodi. Leo hii upo gesi na mwanamke. Sasa nisikilize nikwambie. Naondoka nyumbani, naenda kuchukua kila kitu cha kwangu. Naenda zangu kwetu.
Oya mchumba vipi? Sikia sasa. Leta pochi hiyo. Oya leta pochi hiyo. Sikia, leta simu. Leta simu. Ah, potea. Potea.
Mume wangu, umeona gesi haitoshi mmoja hapa na kinyago wako hapa nyumbani, si ndivyo? Sasa basi, nisikilize. Mimi naondoka ili ubaki na malaya wako.
Dadangu, usijali kuhusu mke wangu. Namjua sana mke wangu ana wivu. Nitamalizana naye mimi. Karibu.
Si ndio hapo simu mwenyewe?
Ndio hapa.
Yuko wapi huyo mtu?
Alikuwa amekaa hapa baby.
Sasa alikuwa amekaa hapa, yuko wapi? Mbona hewa?
Alikuwa amekaa hapa.
Sasa
Oya wewe vipi hapa?
Baby, mtu mwenyewe alionikaba ndo huyo hapa.
Baby, kama mtu wenyewe ndio huyo. Tuondoke tu, mimi nitakununulia simu nyingine.
Mumu. Shogangu vipi? Mbona haina shangazi kaja? Alafu kama upo sawa, kimekutani?
Shoga yangu, ngoja kwanza niende nyumbani. Baadaye tutaongea.
Sawa.
Samahani dada, nilikuwa katika majukumu yangu. Vipi, mbona ghafla sana?
Kilichonikuta huko nyumbani, nimemfuma mume wangu na mwanamke gesti. Haikutosha, kaniletea mwanamke nyumbani.
Unakubalije mwanaume amlete mwanamke mpaka kwako?
Siwezi nikakubali hata kidogo. Lazima nifanye kitu. Baadaye itisha kikao cha wachai wote. Nina jambo langu.
Sawa dada, nitafanya kama ulivyoniambia. Wewe ingia ndani kapumzike. Niachie mimi swala hilo.
Tenge tengele tenge tenge tete te tenge tenge tengele tenge.
We Sam, unafanya ujinga gani huo? Watu tuna majonzi, we tenge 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 ndo nini?
Amna mkuu, hiyo nimepata nyimbo yangu mpya kuwalogea watu.
Sam, acha ujinga. Pua kama sindano.
Yamekuwa hayo.
Mkuu, tunakusikiliza.
Wanachama wenzangu, mimi nimewaita hapa. Mume wangu kuna kitu amenifanyia. Sijakipenda hata kidogo. Hivyo basi, kila mtu nitampa jukumu lake. Sam, wewe ni baba mwenye nyumba yangu. Nataka umfanyie vituko mume wangu mpaka apagawe.
Sawa mkuu, lakini ukishindia miogo mwezi mzima usije ukanilaumu.
Sam, haya sio majukumu yako. Wewe fanya ulichoambiwa na mkuu wako. Umeelewa?
Mwana,
Ndiyo mkuu.
wewe utakuwa badala yangu.
Sawa mkuu, nitafanya kama unavyotaka.
Halafu mbona kuna mwanachama mmoja hayupo? Kaenda wapi?
Dada, nilimpa taarifa. Sasa sijui kwa nini hakuja.
Basi sawa. Sam na mwana, mnaweza mkaendelea kufanya shughuli zenu. Wewe mbona umechelewa kwenye kikao?
Hamna mkuu. Nilienda kuanga lakini nikamkuta mdada wa makalio makubwa. Kwa nikamue nizagamue.
Wewe, kazi yetu na kuzagamua ni vitu viwili tofauti. Naomba kosa hili sijirudie tena siku nyingine.
Lakini nilibanwa na upwiru kidogo.
Acha ujinga. Upili ndo nini?
Basi mdomo koma.